إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. قال تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وما كان المؤمنون لينفروا كافة ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال تعالى: انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. قال القرطبي رحمه الله تعالى: هذه الآية أصل في وجوب طلب العلم. وقال صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال فضيل بن عياض رحمه الله تعالى: كل عمل كان عليك فرضا فطلبه فرض، فطلب علمه فرض، ما لم يكن العمل به عليك فرضا فليس طلب علمه عليك بواجب. Ndugu zangu katika imani, awali yote naihusia nafsi yangu na vile vile kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika jambo kubwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, kad faza almuttaqun, wamepata kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kad farada Allahu alaina at-ta'alluma al-ilma ash-shar'i. Hakika ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia kusoma elimu ya kisheria na akaijalia elimu hii kuwa ni wajibu kwa kila Muislamu atoke akuelekea katika mahala ambapo panafundishwa elimu shar'i, na vile vile akawajibisha kwa yule ambaye anahitajia elimu basi aulizie kwa wale wenye kufahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafaradhisha vile vile kutafuta elimu kwa kila Muislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, hawakuwa waumini ni wenye kutoka kwa ujumla. Falaula nafara min kulli firqatin, kwamba laula kundi, laiti kundi katika kila kundi, laiti watu fulani katika kundi, minhum taifa, katika wao likatoka kundi, liyatafaqahu fi ddin, ili wapate kutafuta dini na kupata ufahamu katika dini. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, na waonye watu wao na kuwakanya watu wao katika ilmu ambayo wameisoma, Ambayo wametoka katika mahala pao, katika ya maeneo yao na kusafiri au kuelekea katika kitambo kirefu katika kuitafuta elimu, wakarejea ili wapate kuwaonya watu wao katika yale wanayoyafanya katika maasi na kuwakemea. Idha raja'u ilaihim, pale wanaporejea, la'allahum yahdharun, ili wapate kuchukua tahadhari katika yale wanayoyafanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia masala ya jihad asema infiru khifafa, tokeni hali ya kuwa ni wepesi, wa thiqalan, hali ya kuwa mnapata uzito, wajahidum bi amwalikum, pambaneni na tokeni mkapambane kwa mali zenu, wa anfusikum fi sabilillah, na nafsi zenu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum khairun lakum, jambo hilo ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun. Ndugu zangu katika imani, Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema hadhihi al-aya, aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, anasema aya hii aslun fi wujubi talab alilmi, ni asili na ni msingi katika kuitafuta elimu ya kisheria. Ni asili na ni msingi ambao hujengewa UWAJIBU wa kuitafuta elimu ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi, kama ambavyo inafahamika kwamba jihad katika kutafuta elimu ni katika miongoni mwa jihad ambayo ni jihadi nzito, ambayo jihadi ambayo ni nzito kuzidi hata kushika mitutu. Lakini ilmu Allah subhanahu wa ta'ala akaifaradhisha kwa kila Muislamu, ikafaradhishwa kwa kila Muislamu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridhatun, kutafuta elimu ni faridha, ni lazima na ni wajib ala kulli muslimin, ni wajib kwa kila Muislamu wa kiume wa ala wa muslimatin, Waislamu wa kiume na wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia kwamba kuitafuta elimu ya kisheria na kulazimiana na njia ya kuitafuta elimu ya kisheria ni lazima kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Na elimu ambayo inazungumziwa hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam inakusudiwa al-ilmu shar'i, kama walivyokubaliana wanachuoni kwamba elimu inayozungumziwa ndani ya Qur'an na ikazungumziwa ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa inakusudiwa al-ilmu shar'i, inakusudiwa elimu ya kisheria. Ndugu zangu katika imani, Al-Fudail ibn Iyadh rahimahullahu ta'ala aliulizwa hivi, je, kutafuta elimu ni faridha, ni lazima kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike? Akasema rahimahullahu ta'ala, kullu amalin kana alayka fardhan fatalabu ilmihi fardhun. Anasema kullu ilmin, kila elimu, kana alayka fardhan, inakuwa juu yako ni wajib, juu yako ni faradh, ni lazima. Fatalabu ilmihi faradhun, na kuitafuta elimu hiyo ni faradh. Yani elimu ambayo imekuwa ni wajibu kwako wewe kuifanya na kuitendea kazi au kuisoma, bali na kuifanyia kazi na kuitafuta hiyo elimu itakuwa ni faradh. Kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sala na akatufaradhishia funga na akatufaradhishia ibadati mbalimbali, bali hizo faradhi ni lazima kuzifanyia kazi na kuzisoma ni lazima, kama alivyosema Al-Iyadh Al-Fudail ibn Iyadh rahimahullahu ta'ala, kullu amalin kana alayka fardhan, kila kitendo ambacho juu yako ni wajibu, umelazimishwa ukifanyie kazi, ambacho ni wajibu kwako wewe, Allah amekifaradhisha, bali na kukitafutia elimu yake na kufanya juhudi ya kukisoma na kukitambua inakuwa ni faradhi. Kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sala kwa siku mara tano, bali na kuisoma sala na kuisoma wajibat na yale yanayotimiza sala na yale yanayoharibu sala, bali na wenyewe ni wakati huo ni lazima kuisoma elimu hiyo ya sala. Ndugu zangu katika imani, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sisi tumwabudu yeye bila kumshirikisha, na hii ikawa ni faradhi kwa kila Muislamu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala bitauhid, Kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anamkustahiki kuabudiwa. Na hivyo hivyo ikawa ilmu ya kuisoma tauhid ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni lazima, kwa sababu inahitajia kama alivyokufaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala na akakuwajibishia Allah tabaraka wa ta'ala umjue, umwabudie bila kumshirikisha, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaomba watu wala sikuwaomba majini ili wapate kuniabudia. Na jambo la kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala haliendi kwa mtu anavyotaka mwenyewe, wala haliendi kwa matashi ya mwanadamu anavyotaka, bali jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala linahitaji ilmu. Allah amekuamrisha na amekuumba kwa ajili ya umwabudie yeye, bali na kinachofungamana na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala nayo ni ilmu. Lazima umtambue Allah subhanahu wa ta'ala alichokifaradhisha, kama ambavyo watu hawezi kuingia katika jambo fulani katika mambo ya kidunia, wala hawezi kujishughulisha na katika mambo fulani ya sanaa, mambo ya ufundi, isipokuwa lazima kwanza akasome. Inamlazimu akasome. Lazima ataingia katika masala ya umeme, hawezi kuingia bila kufahamu masala ya umeme. Lazima kwanza akae chini atambue hii ni chanya na hii ni hasi, ili apate kufanyia kazi ule umeme. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sisi kuisoma elimu ya sheria na tukatoka na kuisoma elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumtambua yeye, bali mwenye kuiacha elimu ya kisheria ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala yaasam, anapata dhambi, kwa sababu wajibu wa kufanyia kazi ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitambua, yule ambaye anayeacha wajibu, bali mtu huyo anapata dhambi, kama ambavyo mtu anapoziacha swala tano au akaziacha swala, bali mtu huyo anapata dhambi, kama ambavyo mtu akimwasi Allah subhanahu wa ta'ala anapata dhambi, na hivyo hivyo mtu anapokuwa ameiacha ilmu shar'i anapata dhambi vile vile. Ndugu zangu katika imani, Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema wal muradu bil ilmi al ilmu shar'i, elimu inayokusudiwa ni elimu ya kisheria, alladhi yufidu ma yajibu ala almukallaf min amri dinihi, ile elimu ambayo inayofidisha yale ambayo ni wajibu kwa kila aliyekalifishwa na sheria, yale kila mwanadamu ambaye kafikia katika umri wa baligh, huyo amekalifishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu ya sheria ni ile ambayo inafidisha kile cha wajibu ambacho amekalifishwa mtu min amri dinihi, katika jambo la dini yake. Elimu ya kisheria ni ile inayofidisha jambo la wajibu kwa mukallaf katika jambo lake la dini yake, fi ibadatihi, katika ibada zake anazozifanya, wa muamalatihi, na katika mambo ya muamala ya kuamiliana katika masuala ya biashara na mengineyo. Wal ilmu billah, na elimu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi, na kuzifahamu sifa zake tabaraka wa ta'ala, wama yajibu lahu min alqiyami biamrihi wa tanzihihi anil naqais, na yale ambayo ni ya wajibu kwake yeye mukallaf katika kusimamia yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na mapungufu. Wa madaru dhalik ala tafsiri wal hadithi wal fiqh, na mzunguko wa mambo yote hayo yapo katika juu ya tafsiri na vile vile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na fiqh. Ndugu zangu katika imani, elimu inazungumziwa katika sheria ni elimu ambayo ni ilmu shar'i, elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kumtambua mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kufahamu mambo ya katika dini yako, yale ambayo ni wajibu katika ibadat na katika mambo ya muamalat. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuisoma elimu ya kisheria ni katika mlango wa lazima. Ni lazima kila Muislamu asome, kwa sababu siku mtu anapofariki, anapokufa mwanadamu akaingizwa ndani ya kaburi, akaulizwa yale maswali ambayo wanaulizwa wale wanaingizwa ndani ya kaburi, yale maswali matatu: man rabbuka wa ma dinuk wa man nabiyuk. Maswali haya mtu anaposhindwa kuyajibu, basi malaika humwambia ma daraita wa ma taallamta, wewe ukutaka kufahamu ulipokuwa duniani, Wala ukutaka wewe kujua kujifunza wakati uko duniani, ikawajibisha kwamba ni lazima Muislamu asome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman lam yata'allam bidinillah, yule ambaye hatasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali atapata dhambi, ataingia katika madhambi ambayo yatampelekea kuingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, jambo la lazima na ni kila Muislamu lazima atekeleze fardhu ain, faradhi ambayo inamwajibikia katika kila dhati ya Muislamu, na wajibu hiyo aliiwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala na akaiwajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalik wakaifanyia kazi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam faradhi hiyo, na attabi'un, na wale waliowafuata wakafanyia kazi ulazima ambao Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake aliyefaradhisha, nayo ni kuisoma elimu ya sheria, nayo ni kuisoma elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa ta'ala. Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala anasema, ajma'a al-ulama ala anna min al-ilmi ma huwa faradhun muta'ayyin ala kulli imri'in fi khasati nafsihi. Anasema kwamba wamekubaliana wanachuoni juu ya kwamba min al-ilmi, katika miongoni mwa elimu kuna miongoni mwa elimu ambayo ni faradhun mutaayyin, ni lazima kwa kila mtu, ala mukallaf, ala kulli mri'in, ni lazima kwa kila mtu, fi khasati nafsihi, katika juu ya khasa nafsi yake. Kuna elimu ambayo ni lazima, kama inavyofahamika kwamba yule anayeacha ulazima na akaacha wajibu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamfaradhishia, bali mtu huyo anapata dhambi. Ndugu zangu katika imani, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, ma akhadha Allahu ala ahli al-jahl an yata'allamu hatta akhadha ala ahli al-ilmi an yu'allimu. Ndugu zangu katika imani, anasema Ali ibn Abi Talib, khalifa katika miongoni mwa makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ma akhadha Allahu ala ahli jahl, kwamba ayachukua Allah subhanahu wa ta'ala yale aliyoyachukua Allah subhanahu wa ta'ala na akayalazimisha Allah subhanahu wa ta'ala ala ahli aljahl, kwa wale ambao wana ujinga, ambao hawana elimu katika kujua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, amechukua juu yao wajibu an yataallamu, amechukua wajibu wa kusoma. Ahadi ambayo amechukua Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila Muislamu ambaye hafahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, amechukua ulazima wa kila asiyekuwa na elimu ya dini ya Allah ajifunze dini yake, kama ambavyo hata akhadha ala ahli alilm, mpaka akawachukulia na kuwalazimisha ahlul ilm, wale watu wenye ilmu, ay yuallimu, wafundishe elimu waliokuwa nayo, ili wale watu waliokuwa na elimu waende wakasome na kufanyia kazi, kwa sababu kusoma elimu ni jambo la lazima. Kwa hiyo yule anayeacha elimu, bali mwenye kuacha elimu huingiliwa katika mahali pa shetani na hufanya madhambi, na katika kuacha kwake na bila kufanya juhudi huingia katika madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala au amemwahidi katika yule ambaye ameacha elimu bila kuinulia kichwa. Ndugu zangu katika imani, anasema Ibn Jawz rahimahullahu ta'ala, anasema i'lam anna al-bab al-a'zam alladhi yadkhulu fihi iblis ala an-nas huwa al-jahl. Ndugu zangu katika imani, anasema Ibn Qayyim, Ibn Jawziya, Ibn Jawzi anasema i'lam, tambua, anna al-bab al-a'zam, hakika mlango uliokuwa mkubwa, alladhi yadkhulu fihi iblis, mlango ambao mkubwa anaoingia Iblis la'natullahi alayhi ala an-nas, mlango anaotumia Iblis kuingia kwa watu, huwa aljahl, anaingia katika upande wa ujinga, anatumia ujinga wa mwanadamu, anautumia ujinga wa watu waliokuwa nao wa kutoitambua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Sheitani anaufanya kuwa ni mlango mkubwa wa kumchezea kila Muislamu ambaye hakunyanyua kichwa chake wala hakujishughulisha wala hakutoa juhudi na kwenda kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye akabweteka, akaufungulia sheitani mlango wa kumwingilia na kumfanyia mambo ambayo yeye anataka apotee. Ikawa ni faradhi ya kila Muislamu kusoma na kuzuia mlango wa sheitani asipate kuingia kwa mwanadamu, kwa sababu sheitani huwa anawapenda watu wajinga na hufanyia talbis, huwachanganya katika mambo ya dunia na huwachanganya katika mambo ya akhera, wakawa hawana mpango na katika masala ya akhera, bali sheitani hutumia mlango wa ujinga na kuwashughulisha watu na kuiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaangukia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, watu wameshughulishwa na mashaitani, watu wameshughulishwa na shaitani kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao, wakawa hawajanyanyulia kichwa kuelekea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusoma, wakafanya ibada kwa ujinga na wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujinga, bali wanaoyafanya makubwa wanaoyaharibu wanaona wanatengeneza. Yani mtu anafanya ibada anaifanya ibada katika hali ya ujinga na anajiona kwamba anatekeleza ibada yuko katika hali ya ufasaha, hali ya kuwa ibada anayoifanya ana ilmu nayo, ibada anaiharibu sehemu kubwa, hali ya kuwa anaona kwamba anatengeneza. Mtu anapata dhambi, kama ambavyo tumesema kwamba ni faradhi mtu kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anapata dhambi na ataadhibiwa siku ya Kiyama kwa sababu ya mtu kuacha elimu ya kisheria, akawa hajui namna anavyomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani atamtekelezea Allah subhanahu wa ta'ala haki yake na atajiepusha na yale makatazo yake, bali mtu akaacha kusoma ilmu akaingia katika madhambi makubwa. Ndugu zangu katika imani, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala anasema, talabul ilmi alladhi yuzahzihu 'anil nar wa yudkhilu al-janna ahaqqu bil hirsi ma'a jami'i al-muhimmat. Anasema kwamba talabul ilmi, kuitafuta elimu ya kisheria, kutafuta elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yuzahzihu 'anil nar, elimu ambayo inamweka mbali na kumwepusha mtu moto, wa yudkhilu aljanna, na vile vile elimu ambayo inamuingiza ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema ahaqu bilhirs, elimu hii ndio ina haki zaidi ya kupupiwa, ma jamii almuhimmat, kuliko mambo mengine ya muhimu. Mambo mengine ya muhimu utahitajia kuyafanya, lakini jambo la lazima na jambo ambalo ni haki zaidi ya kulipupia nayo ni elimu ambayo inakuepusha wewe na moto wa Jahannam, na kuepusha wewe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kukuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo wazazi wakajiepusha mbali wao kusoma nafsi zao, kuzisomesha elimu ya kisheria, na wakaacha vile vile kuwasomesha watoto wao. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wazazi hawa na anamwambia kila mmoja, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu kutokamana na moto wa Jahannam, wa ahlikum, na okoeni vizazi vyenu na watu wenu kutokamana na moto wa Jahannam. Bali ni lazima ndugu yangu katika imani kuisoma nafsi kuanzia katika nafsi yako ya mzazi, kuielimisha nafsi yako kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyoamrisha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Bali ni lazima kwa mzazi kushughulika na kumfundisha mwanawe na kumpeleka katika madaris kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali huu ni msiba mkubwa, utamkuta mzazi anashughulika na mambo mengine wala hamsomeshi mtoto wake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala mzazi atilii muhimu kumsomesha mtoto wake dini ya Allah na kumtambua Mola wake na kufanya ibadat. Wazazi wengi hawashughuliki na jambo hili, bali mtoto ikifanikishwa kwamba mzazi fulani anapenda mtoto wake asome dini, yani ana iman, atamwambia basi nenda madrasa. Akienda kusoma atafikia level fulani, Atamwambia basi inatosha hapo, endelea na shule. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtoto kuanzia hapo amtambui Allah subhanahu wa ta'ala ila an yudkhila al-qabra, mpaka anaingizwa ndani ya kaburi. Hafahamu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kila alichokijua tu katika hali ya udogo wake, na akaacha kwa sababu kuna jambo linamshughulisha. Na wazazi wengi wakatia vita vikali kwa watoto wao ambao wameonekana katika wana juhudi ya kusoma elimu ya sheria. Watoto wanaonekana wana mazoea ya kuelekea madrasa, utamkuta mzazi amekuwa anasimama kidete na kumsimamia mtoto, ushafanya homework wewe, ushafanya mtihani, wala ushafanya masomo ya shuleni. Haoni umuhimu wa kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haoni uzito wa kuiweka ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nafsi yake. Wazazi wengi na wala hawatilii umuhimu kwa watoto wao elimu ya sheria. Mtoto hamwambii bwana, soma mwanangu elimu hii ya sheria ambayo itakuepusha na moto wa Jahannam na itakupeleka ndani ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, kwamba yule mwenye kupita njia anaitafuta elimu, basi Allah subhanahu wa ta'ala humsahilishia njia kuelekea peponi. Mzazi huwezi kumkuta anamwambia mwanawe maneno kama haya, bali atamwambia kwamba leo ushakwenda shule, ushafanya homework, ushaenda tuition, wewe ushafanya kadha, ushaosha vyombo, ili mradi mtoto asionekane akizoea madrasa, asimtambue Mola wake. Mzazi moyo wake ushakufa, ushachafuka, sheitani ashauchafua moyo wake. Na msiba mkubwa, tizama wazazi masiku yanavyokaribia, wazazi wakati huu wanahaha, wanatoka majasho, wengine wanalia na kukopa na kuugua, kwa sababu wanafikiria ada ya mtoto kesho kutwa anafungua shule, anawaza pesa ataitoa wapi. Mwingine mzazi anawaza mtoto wake anakwenda skuli gani, anawaza mtoto wake amsafirishe nchi gani, mkoa gani, shule gani yenye kufaulisha katika masala ya kidunia, elimu za kidunia. Wala mzazi ainue kichwa na kuiangalia elimu ya sheria. Watizame wazazi sasa hivi, mzazi ukimwendea, bwana vipi bwana, nina shida ya kitu fulani, atakwambia esha bwana, mimi sasa hivi nimeshughulishwa na kumfundisha mwanangu na kumpeleka mwanangu shule. Lakini huwezi kumkuta kulikuta kwa wazazi katika misimu ya kufunguliwa madaris, misimu ya kufunguliwa madarasa za elimu ya kisheria, ukawakuta wazazi kuangalia mahala ambapo watu wanafundisha elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala huwezi kuwakuta watoto wao wanawalipia usafiri kutoka hapa na kuelekea mahali fulani, watoto wao wakamtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mzazi anakuja kutoa mamilioni ya pesa, malaki ya pesa, mtoto wake alipie basi aelekee kusoma katika shule fulani. Hawezi kutoa hela hizo akaende kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wenyewe wazazi, hakuna mzazi anaifanya anakuwa na muhinuko, anakuwa na pupa ya katika jambo la ilmu la kuangalia mahala gani mtoto wangu asome. Katika upande wa dawa, mtoto mzazi aangalie mtoto wake asome wapi, wala haangalii amesoma nini, bali mtoto kwa kuwa ameenda madrasa basi, akisharudi, mbona umechelewa, fanya haraka, kafanya homework, kafanya kadha. Bali mtoto anamshughulisha na masala ya kidunia mpaka anafikia hali mtoto huyo hawezi kujua jambo lolote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndo msiba uliowakumba wazazi wengi na watu wengi ambao wanawasimamia watoto. Inawezekana sio mzazi, una mtoto wa ndugu yako, una mtoto wa Muislamu mwenzako unamlea nyumbani, ni lazima kumsomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wazazi hata waangalii wazazi watoto, walimu wanalipwa nini, hawatizami mwalimu yuko katika hali gani yule mwalimu anayefundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali watizama wanavyokuwa na pupa. Mtoto anapotoka shule ashamwekea tusheni nyumbani, anamwekea tusheni huko mashuleni, akitoka shuleni anakuta tusheni nyingine nyumbani ya mtu ambaye anatolewa huko anakuja nyumbani kulipwa, anakuja kumfundisha mtoto wake. Lakini mzazi hawezi kufanya juhudi mtoto wake akasome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawezi kutoa pesa mwalimu akaja kumfundisha mwanawe nyumbani, bali anamshughulisha na masala ya kidunia.
Ndugu zangu katika imani, huu ni mlango mkubwa ambao na ni msiba mkubwa ambao sheitani amewaingilia wazazi na akawaingilia watu kwa ujumla, kwa watu kutofanya shughuli na kujishughulisha katika faradhi hii ya kusoma dini ya Allah. Watizame wazazi kipindi hiki, anafikiria Jumatatu mwanangu anakwenda vipi, hana viatu, lakini mtoto anakuja madrasa hana hata kanzu, anakuja na manguo yamechanika, hana sare wala haonekani na mandhari yoyote ya dini. Lakini mzazi katika masala ya kidunia hanyanyui kichwa chake katika kumsomesha mtoto wake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, haangalii. Lakini katika masala ya kidunia mtoto anavaa vizuri na anaangalia mwalimu gani ambaye anastahili kumfundisha mwanao. Bali mtoto akikuwa katika hali ile na mkuta mzazi ni mjinga, na yeye anafurahi kuwa mjinga, kwa sababu baba hajasoma, mama hajasoma, hajui chochote katika dini ya Allah, hamtui Allah wala haoni mzazi anashughulika jambo lolote la kusoma dini ya Allah. Wewe unataraji wewe kwamba mtoto atapenda dini ya Allah? Unaweka wapi mazingira ya kumweka mwanao siku ya Kiyama? Hauoni kwamba wewe umejibebesha hoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha jambo hilo kwamba wazazi ndio wanaongoza kuwapoteza watoto wao. Aliposema Mtume sallallahu kuwapoteza watoto wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto, kila kitu kinachozaliwa huzaliwa katika maumbile ya tauhid, illa abawahu, isipokuwa wazazi wao, wazazi wa huyo mtoto, yuhawidani wa yunassirani wa yumajjisani, bali huyo mtoto wazazi ndio wanamfanya kuwa majusi, wanamfanya kuwa ni mwabudia jua, na wanamfanya kuwa Yahudi, ndio wanamfanya kuwa Nasara. Hawa wazazi ndio wanasimamia jambo hilo. Lakini mtoto anazaliwa katika mazingira na anazaliwa katika hali ya kuwa na matendo mazuri, anazaliwa katika tauhidi ya kumpokesha Allah, lakini wazazi ndio sababu ya kuwapoteza watoto wao. Wazazi wajiandae na swali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ul wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ataulizwa kile alichokuwa kikichunga duniani. Mzazi, elimu ya faradh, elimu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala ni elimu ya lazima. Yule ambaye ashughuliki kumsomesha mwanawe wala yeye ashughuliki kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia dhambi, kwa sababu yule ambaye hamfahamu Allah wala anyanyui kichwa chake kujishughulisha na kutafuta ilmu yake Allah, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, anaingia katika madhambi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Elimu ya faradh, elimu ya kisheria, elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kutambua namna gani unavyotoa zaka, namna gani utakavyoswali, namna gani utakavyofunga, namna gani utakavyohiji kwa yule ambaye ana uwezo, na ibadati nyinginezo. Kuzifahamu hizo inahitaji ukae chini na kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifanyia kazi ibada hiyo. Ni lazima usome, kama ambavyo swala ni lazima na elimu vile vile ni lazima. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aziwekee nyoyo zetu ladha ya ilmu, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azishughulishe miili yetu na kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba', Allahumma arina al-batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqim as-salat.